Kiungo machachari wa klabu ya Tabora United inamzungumzia Najimu Mussa. Kwa taarifa ambazo ziko chini ya carpet ni kwamba mchezaji huyu yupo kwenye rada ya Young Africans kwa ajili ya kusajiliwa katika klabu ya Yanga, na baada ya kuonyesha ubora au umahiri katika klabu ambayo anaitumikia, anaizungumzia Tabora United, Young Africans wameona kwamba ni vyema wakachukua au wakapata saini mchezaji huyo ili kuongeza nguvu zaidi, ili kuhakikisha kwamba wanafikia ile target ambayo wanahitaji. Na hili si la kujificha au hili si kitu ambacho kwa Young Africans ni kigeni. Tumeona baadhi ya sajili za Young Africans ambazo wamezifanya kutoka kwenye vilabu vingine, na sajili hizo zilionekana kama ni za kawaida, lakini badala yake zikaleta matunda makubwa. Mfano ni kama Kibabage, Msheli na wengine wengi ambao kipindi wanafanyiwa sajili ilionekana kama ni sajili za kawaida ambazo huenda zisizae matunda katika vilabu hivyo, lakini badala yake baadaye wachezaji hao walikuja kupanda quality na kuonyesha ubora zaidi ya vile watu walivyofikiria. Kwa hiyo kwa Young Africans, kwa mchezaji huyu, kwa namna ambavyo ameonyesha uwezo katika klabu ambayo anaichezea, anazungumzia Tabora United, naweza kusema kwamba ni dhahiri kabisa Young Africans mchezaji huyo wanamfaa kwa ajili ya kuitumikia Young Africans kwa ajili ya kutimiza target ambazo klabu inahitaji. Kwa hiyo kwa mchezaji huyu ambaye anacheza nafasi ya kiungo, naweza kusema kwamba ni mchezaji ambaye wa namna yake. Kama umeangalia baadhi ya games ambazo amezicheza, unaona ni kwamba mchezaji ambaye hata akikutana na timu ambayo yenye wachezaji wenye quality kubwa, namna ambavyo anakaa na mpira na namna ambavyo anavyoishape timu kuhakikisha kwamba wanakuwa katika hali ambayo ya kuwa na confidence. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mchezaji huyu namzungumzia Najimu Mussa, kiungo wa Tabora United. Kwa hivi sasa kuna mazungumzo baina ya wakala wake pamoja na uongozi wa Young Africans ili kuhakikisha wanakamilisha usajili kwa ajili ya kutumikia msimu ujao na kuweka mambo sawa ya kimkakati, hususan namna mchezaji vitu ambavyo anavyovihitaji kutoka kwenye klabu na namna klabu inavyomhitaji mchezaji huyo kwa ajili ya kuitumikia klabu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kila kitu naweza kusema kwamba kitakuwa kina matokeo chanya, na maana kwamba mchezaji huyu Najim Mussa kwa asilimia kubwa nadhani atatumikia Young Africans kwa namna mazungumzo ambapo yalipofikia baina ya uongozi pamoja na wakala wa mchezaji huyo kwa kuhakikisha kwamba wanapata saini mchezaji huyo haraka iwezekanavyo kwa ajili ya.